Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي، وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, mama zangu, dada zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia tumekutana tena leo siku nyingine ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na maudhui tunayoendelea nayo ni nisaun tahaddatha anhunna alquran, wanawake waliozungumzwa na Qur'ani. Twaweza tusiwamalize kuwazungumza, lakini itakuwa angalau tumetabaruku japo kutaja baadhi ya hao kina mama watukufu walioelezwa ndani ya Al-Qur'anul Karim. Jana Mwenyezi Mungu alituafikia kwa ukarimu wake tukawazungumza mamama wawili. Tulimzungumza Mama Sara na Mama Hajar, ambao wote wawili walikuwa wameolewa na Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na kwa dakika hizi chache tulizonazo tutamzungumza Maryamu ibnatu Imran. Maryamu ibnatu Imran, Mama Maryam binti ya Imran, As-Siddiqa al-Batul, mwanamke ambaye ametajwa ndani ya Qur'ani kwa jina lake. Jina lake limetajwa ndani ya Qur'ani wazi wazi. Mwanamke mtukufu, mwanamke ambaye ndiye aliyemzaa Nabii Isa alayhi salatu wassalam kwa njia ya muujiza kama namna tutakavyokuja kueleza. Mama Maryam ndani ya Qur'ani ametajika takriban mara 34. Ukiusoma msahafu mzima, Mama Maryam ametajika takriban mara 34. Katika hizi 34, mara 11 ametajwa yeye mwenyewe binafsi, ametajwa na Qur'ani, lakini mara 23 amezungumzwa yeye pamoja na mtoto wake Nabii Isa. Ama zile mara 11 ametajwa yeye kama yeye bila ya kuchanganywa na mtoto wake Nabii Isa. Sura zilizomtaja Mama Maryam kwenye Qur'ani, sura zote ni sura 12. Katika hiyo sura 12 jina la Mama Maryam limetajwa. Sura ya mwisho iliyomtaja Mama Maryam ni suratu At-Tahrim, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Aya 12. Hii ndiyo sura ya mwisho ambayo imemtaja mama yetu Mama Maryam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kuthibitisha utukufu wake, aliteremsha Qur'an, aliteremsha sura nzima kwa jina lake. Sura hii yaitwa Suratu Maryam. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya. Ukisoma zile aya mbele utaona Mwenyezi Mungu akieleza namna Mama Maryam alivyopata ujauzito na mpaka kumzaa Nabii Isa alayhi as-salatu wassalam. Mama Maryam ndiye mwanamke ambaye ndani ya Qur'ani ametajwa jina lake wazi wazi peke yake. Hakuna mwanamke mwingine ambaye jina lake ndani ya Qur'an limetajwa wazi wazi. Wanawake waliobakia wote majina yao kwenye Qur'ani yametajwa talmih. Talmih ni kushiria. Lakini unapokuja kwa Mama Maryam jina lake limetajwa wazi wazi, bali sura nzima imeteremshwa kwa jina lake. Kwa nini? Tulieleza katika darasa yetu ya kwanza maneno ya Imamu Sha'rawi wakati akieleza hii aya, wa daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut, alisema tukio lolote ambalo halitorejeleka Mwenyezi Mungu hulitaja kwa jina. Yule anayehusika na lile tukio hutajwa kwa jina. Tukio lolote ambalo laweza kurejeleka baadaye, Mwenyezi Mungu tukio kama hilo halitaji kwa jina. Ilipokuwa tukio la Maryam kumzaa Nabii Isa bila ya kutangamana na mume, hili tukio haliwezi kurejeleka, Mwenyezi Mungu akamtaja jina lake. Wakati matukio mengine ya wanawake walioshiriwa ni matukio yaweza kurejeleka katika maisha, matukio kama yale hayakutajwa kwa jina ndani ya Al-Qur'anul Karim. Jina Maryam tafsiri yake kwa lugha yao, lugha yao namaanisha lugha ya Kiibrania. Hawa watu walikuwa wakitumia lugha ya Kiibrania. Jina Maryam kwa lugha ya Kiibrania ni Al-Abida, mwanamke ambaye yuwafanya ibada, na limeafikiana jina lake na tabia yake. Na hii ndiyo muhimu sana kwa mzazi anapoamua kumuita mtoto wake jina. Ni vizuri unapomuita mtoto wako jina, umuite jina ambalo ni zuri, pengine mtoto yule ataafikiana na jina kama lile. Unapomuita mtoto wako shida, matatizo, kitatange, unapomuita mtoto wako jua kali, majina kama haya yaweza yakamuathiri mtoto, ikawa maisha yake yote ni kitatange, azunguka huku na huku tu, haeleweki afanyalo. Au muite mtoto wako moto, huyu hataunguza watu huyu. Na Mtume Muhammad katika ada yake alikuwa hapendi majina mabaya. Kusoma katika tarikhi ya Mtume, Mtume alikuwa hapendi majina mabaya. Mtume akija mtu ikiwa jina lake ni baya, Mtume alikuwa akimbadilisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja mwanamke aitwa Asiya. Asiya manake ni mwenye kufanya maasiya. Mtume akamuuliza jina lako nani? Akamwambia naitwa Asiya, mwenye kufanya maasiya. Mtume akamwambia kuanzia leo jina lako tutakuita Jamila, mzuri. Alimbadilisha jina. Mtume sallallahu alaihi wasallam bwana mwingine amekuja, Mtume akamuuliza jina lako nani? Akamwambia mimi naitwa Hazan. Hazan ni ardhi ngumu, hata ukiilima haizai kitu, kuilima ni tabu. Mtume akamwambia kuanzia leo tutakuita Sahlun, ardhi nyepesi. Ule bwana akamwambia Mtume, babangu na mamangu waliponizaa wao wajua kwa nini waliniita Hazan, kwa hivyo sitaki kubadilishiwa jina, nataka hilo hilo la Hazan. Mtume akamwambia sawa, utaitwa Hazan hivyo hivyo. Na maisha yake yote yalikuwa magumu, ule ugumu wa maisha mpaka akawaambukiza wajukuu zake.
Katika wajukuu zake ni Said ibn al-Musayyib, mmoja katika wanazuoni. Asema babu yetu alipokataa kubadilishwa jina na Mtume, ule ugumu katika maisha yetu limekuwa ni jambo la kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatembea siku moja na masahaba, akafika mahali akawauliza masahaba, huu kuna uwanja. Mtume akawauliza uwanja waitwaje? Akamwambia Mtume jina la ule uwanja. Mtume walimwambia waitwa Banu, huu ni uwanja wa Banu Mughwiya. Banu Mughwiya, uwanja wa watoto wenye kupoteza watu. Mtume akamwambia kuanzia leo mtauita uwanja wa Banu Rishda, wa watoto wenye kuongoza watu. Basi hii ilikuwa ni ada kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mifano ni mingi, hainihudhuriki mengine, lakini ni mingi. Mtume alikuwa akiwabadilisha watu majina yao. Mtu akija, Mtume akiona jina lake si zuri, alikuwa akilibadilisha lile jina. Sayyidina Ali alipomzaa mjukuu wake Hasan, alipomzaa mtoto wake Hasan ambaye ni mjukuu wa Mtume, alimuita Harbun. Harbun ni vita. Kisha akambeba akampeleka kwa Mtume. Mtume akamwambia, he, mjukuu wangu umuita nani? Akamwambia nimemuita Harbun, vita. Mtume akamwambia la, majina ya vita si majina yetu, huyu tutamuita Hasan, mzuri. Na akawa mzuri mashallah. Basi wazazi, katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, watoto wetu tuwaangalieni majina mazuri, tusiangalieni majina mabaya. Huenda lile jina zuri analoitwa nalo mtoto likamuathiri mtoto yule akawa mzuri kama jina lake. Mama Maryam tutamzungumza katika vifungu hivi ambavyo tumevitayarisha. Kifungu cha kwanza tutazungumza nadhiri aliyoiweka mamake Maryam, kuzaliwa Mama Maryam, kulelewa Mama Maryam, mihrabu aliyojengewa Mama Maryam, siku alipotoka kwenda kujisaidia, mambo aliyopambana nayo, kupewa bishara ya mtoto, kujitenga na watu, kumzaa Nabii Isa, namna alivyokabiliana na jamaa zake, namna jamaa walivyoshangaa kumwona Maryam amekuja na mtoto, Nabii Isa kuzungumza, na mazingatio tutakayoyapata katika kisa hichi. Takriban vitu kama 12 hivi, lakini tutavizungumza kwa njia ya haraka haraka, kwa sababu lengo ni kutabaruku na kuwazungumza hawa mamama watukufu. Nabii Zakaria alayhi salam na Imran. Imran hakuwa mtume, lakini Imran alikuwa ni bwana mmoja muheshimiwa sana, ni mtukufu, manake katika Baitul Maqdis alikuwa ndiyo kiongozi wakati ule. Huyu Imran na huyu Nabii Zakaria walioa nyumba moja, walioa dada wawili, mkubwa na mdogo. Imran alimuoa mwanamke anayeitwa Hanna bintu Faqudha. Hannatu bintu Faqudha. Zakaria akaoa mdogo wake, akaoa mdogo wa Hanna. Nabii Zakaria na huyu mke wake wakamzaa Nabii Yahya. Imran pamoja na mke wake Hanna wakamzaa Mama Maryam. Kisha Mama Maryam akamzaa Nabii Isa. Kwa ajili hii utakuta kuwa Nabii Isa na Nabii Zakaria na Nabii Yahya wana ufamilia. Nabii Isa na Nabii Yahya wana ufamilia. Imran baada ya kupambana na mke wake, yani baada ya kukutana katika mambo ya kindoa na mkewe, ikaswadifu mke amepata ujauzito Hanna, Mwenyezi Mungu alimkhitari, alifariki.
Alifariki wakati mke wake ana mimba. Hanna akaweka nadhiri, kwa kuwa mumewe alikuwa ni mtu kiongozi katika Baitul Maqdis, anayeheshimika, anayeitumikia ile nyumba, akaweka nadhiri ya kwamba nikimzaa mtoto huyu ambaye babake amefariki, basi huyu mtoto nitamtoa sadaka, nitamtoa sadaka akaitumikie Baitul Maqdis. Na hii ni ada zamani ilikuweko. Zamani ilikuwa ni kawaida watu wakizaa watoto kuwatoa sadaka kwenda wakaitumikie Baitul Maqdis. Mwenyezi Mungu asema, idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni, katika suratu Ali Imran. Akaweka hii nadhiri, lakini waliokuwa wakitolewa sadaka kwa ajili ya kutumikia Baitul Maqdis ni watoto wa kiume, na yeye Hanna matarajio yake alitarajia kuwa atazaa mtoto wa kiume, na ndio akaweka nadhiri ya kuwa Mwenyezi Mungu akinipa mtoto nitamtoa sadaka akaitumikie Baitul Maqdis. Mtoto alipozaliwa ikaonekana kuwa ni binti, na kwa wakati ule mabinti hawapelekwi kutumikia Baitul Maqdis. Ndio Qur'ani yasema, falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha. Alipomzaa yule mtoto alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, niliyezani wa kike. Walaysa dhakaru kaluntha, na mtoto wa kiume halingani na mtoto wa kike. Maana yake mtoto wa kiume kimaumbile yake na kimajukumu yake yuwaweza kuwekeka nadhiri kwenda kuitumikia nyumba ya Mwenyezi Mungu, lakini mtoto wa kike kwa maumbile yake na hali yake hatoweza, masaa yote yuko ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, pengine awatumikia wale viongozi, haitopendeza. Akamwambia Mwenyezi Mungu, walaisa dhakaru kaluntha, mwanamume si sawa na mwanamke, na mimi matarajio yangu ni kuwa labda nitazaa mtoto wa kiume. Akamwambia, wa inni sammaituha Maryam, na huyu mtoto mimi nimemuita Maryam. Kwa hivyo aliyemuita jina Maryam kuwa ni Maryam ni mamake, na tumesema kwamba jina asili yake au tafsiri yake ni al-abida, kwa lugha yao ni mwenye kufanya ibada. Wa inni sammaituha Maryam, na mimi huyu mtoto nimemuita Maryam. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim, na mimi huyu mtoto nimemlinda kwako wewe na watoto wake atakaowazaa wote nimewalinda minashaitani arrajim, kutokamana na shaitani aliyelaaniwa. Hii ndio nadhiri aliyoiweka mamake Maryam, na ndivyo alivyozaliwa mama Maryam, ambaye baadhi ya ulamai wengine wasema alikuwa ni mtumi. Wako baadhi ya ulamai wasema Maryam alifika daraja kuwa ni mtumi, lakini ulamai wengi wamekataa, wasema hakuna mtume mwanamke, hata kama atakuwa mtukufu namna gani, lakini hakuna mtumi akafikia daraja Mwenyezi Mungu akamjalia akawa ni mwanamke. Mama Maryam alilelewa na mamake Hanna, akamsondesha kwa ule muda aliyomsondesha mpaka akapata nguvu. Kwa kuwa nadhiri yake atakachokizaa atakitoa katika Baitul Maqdis, akaamua yule mtoto alipopata nguvu ampeleke huko katika Baitul Maqdis. Na nikizungumza Baitul Maqdis tuejua ni nyumba takatifu ya Waislamu ambayo iko Falastini hivi sasa, ingawaje imevamiwa na Mayahudi, lakini ndiyo nyumba ambayo sisi Waislamu yatuhusu zaidi. Baitul Maqdis sisi Waislamu tuna historia nayo zaidi. Baitul Maqdis Ndiyo mahbatul wahyi, wahyi ulikuwa ukishuka. Baitul Maqdis ndiyo mahali ambapo Waislamu watakimbilia katika akhiru zaman. Katika akhiru zamani, zama zikifika mwisho mwisho tena kiyama chataka kusimama, twasoma kwamba Mwenyezi Mungu atawaleta hawa kina Yaajuj na Maajuj. Yaajuj na Maajuj ni viumbe wazaana kuanzia wakati wa kabla ya Dhulqarnain, wakati wake wazaana hivi sasa, na wazaana kwa wingi. Dhulqarnain alijenga ukuta ili wasije huko kuwaharibia watu. Manake ni viumbe wakija kwenye mazao, mtu amelima shamba lake, hula mpaka miti, wacha kula zile nafaka, hula mpaka miti. Wakija kwenye maji kunwa, hawabakishi, hunwa mpaka mto ukakauka. Wale mabwana watu wa kule walipoona ya kuwa hawa watu watutatiza, ikabidi Dhulqarnain alipofika wakamwambia, inna Yajuja wa Maajuja mufsiduna fil ardh, Yaajuj na Maajuj waleta uharibifu hapa ardhini. Fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, je, tukulipe chochote utengeze ukuta kati yetu sisi na wao wasije huku? Dhulqarnain akamwambia, la, kile Mungu alichonipa chanitosha, sitaki ujira wenu, ninachotaka tu nataka munilete hivi vitu, atuni zubar alhadid. Akataka chuma akaletewa, akataka lami akaletewa, na vitu vingine, shaba, vile vitu akaujenga ule ukuta, akachoma vile vitu, ikamwagwa ile lami, shaba, ikawa ni ukuta mgumu sana ambao Yaajuj na Maajuj walishindwa kuwafikia watu. Sasa Yaajuj na Maajuj ule ukuta waula kila siku, huula ule ukuta wakautafuna. Hivi leo Jumatatu hivi tayari waula, lakini huula mpaka wakafika mahali wambakisha kitu kidogo watoke nje. Huwa jioni imefika, huambiana turudini tukapumzike, tulale, kesho twamaliza tuwatokee hawa binadamu. Wakenda wakipumzika, wakilala, wakija siku ya pili ukuta umerudi vile vile ambavyo Mwenyezi Mungu amelikuwa vile vile ulivyojengwa na Dhulqarnain. Sasa ikifika siku ambayo Mwenyezi Mungu yuwataka hawa mabwana watoke, wataula ule ukuta. Ikifika karibu watoke nje, watasema kesho insha Allah. Siku zote hawasemi insha Allah, siku hiyo watasema kesho insha Allah tutatokea. Kwa kuwa wamesema insha Allah, wakifika wataukuta ukuta vile vile, watakula watamaliza, sasa watatoka. Watakapotoka, kwa hadithi ya Mtume asema watafanya uharibifu mwingi sana, uharibifu ambao hauna kipimo. Kipindi hichi ambacho hawa Yaajuj na Maajuj watatokea, tayari yule Al-Mahdi Al-Muntadhar atakuwa ashatokea. Kwa hivyo Yaajuj na Maajuj watakapokuwa wafanya uharibifu, Al-Mahdi atawakusanya Waislamu dunia nzima wote, awaamrishe waelekee Baitul Maqdis. Waislamu wote, nataraji tutakuwa tushakufa sote pengine, lakini ikiwa mmoja wetu atawahi, basi ndio itakavyokuwa. Waislamu wote wataelekea Baitul Maqdis, makabila yote, wake kwa waume. Wakati huo Mwenyezi Mungu atafungua njia, watu wote watakwenda huko, watu watakuwa wakiishi kule. Kipindi hichi ambacho watu wamekwenda kule ndio kipindi wakati Yaajuj na Maajuj wametokea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamleta Ad-Dajjal. Basi mpaka mwisho katika zile alama za kiyama ambazo kwamba twazisoma. Sasa huku Waislamu watakapokwenda kule katika Baitul Maqdis, wataketi kule Baitul Maqdis. Hawa Yaajuj na Maajuj Mwenyezi Mungu atawaondosha wote, ataleta ndege kama hawa kina korabu korabu hao, Hawa ndege watakuja watawaua, alafu watakuwa wakiwachukua wakiwatupa baharini. Ya nani Dajjali akija kutatiza watu na watu wako Baitul Maqdis, yuwaingia huku na huku na kuwasumbua Waislamu, Mwenyezi Mungu atamteremsha Nabii Isa huyu ambaye leo tumzungumza mamake. Atateremka wapi Nabii Isa? Atateremka Baitul Maqdis, kule ambako Waislamu wakati huo ndiko wako. Atashuka Baitul Maqdis alfajiri, atashuka kipindi ambacho watu waswali salatul fajri. Akishuka atashuka pale pale mbele kabisa imamu anaposwalisha. Imamu atakapomuona, na kipindi hicho watu wamtarajia Nabii Isa wakati wote, imamu atakapomuona Nabii Isa ataanza kurudi nyuma nyuma ili Nabii Isa aswalishe yeye. Nabii Isa atamwambia la, endelea, hii swala imekimiwa kwa ajili yako. Yule imamu ataendelea, Nabii Isa naye atafunga swala nyuma ya imamu. Wakimaliza kuswali, Nabii Isa atazungumza na Waislamu, kisha atawaambia sasa imefika wakati wa kumuua Dajjal. Wakati huo Dajjal ashafanya uharibifu dunia yote, ashapoteza wa kupoteza, ana kundi kubwa Mayahudi takriban 70,000. Hao ni Mayahudi peke yake wako nyuma yake wamfuata, achilia mbali makabila mengine ambayo nayo pia yamemfuata. Sasa Dajjali baada ya kuzunguka akiona ashashinda kote, atakwenda Baitul Maqdis. Wakati amefika Baitul Maqdis, Nabii Isa atakuwa ameteremshwa. Kuna mlango waitwa Babu Luddin Sharqi, katika hadithi ukisoma kuna mlango kule wajulikana. Baadhi ya mashekhe katika kuzungumza wamesema amekwenda kuutembelea. Akifika Dajjali katika huo mlango atakuwa yuko kwa nje, Waislamu wako kwa ndani, wangoja wamaliza kuswali. Wakimaliza kuswali, na kila mmoja katika Waislamu ana upanga. Wakati huo vita havitokuwa vya bunduki, itakuwa ni vita vimerudi kwenye asili yake, upanga. Nabii Isa atawaambia fungueni huu mlango. Ukifunguliwa ule mlango, Nabii Isa na Dajjal watapambana uso kwa uso. Dajjal akimuona Nabii Isa tu, hadithi yasema dhaba kama yadhubu almilhu fil mai, atajikuta ameanza kuyayuka kama chumvi inavyoyayuka ndani ya maji. Akijiona ameanza kuyayuka, ataanza kukimbia. Nabii Isa atamwambia leo nitakupiga pigo moja tu. Nabii Isa atamfukuza mpaka atampata, ampige, amuue. Baada ya kuuliwa Dajjali, sasa itakuwa kumbakia wale wafuasi wake 70,000. Hao wafuasi ndio waanze kuuliwa Mayahudi. Mayahudi wauliwe na Waislamu wauliwe, wauliwe mpaka waamue kujificha. Kipindi hicho Mwenyezi Mungu kila kitu atakitamsha. Huu ukuta huu hichi pia kitazungumza. Lao Yahudi atakuja ajifiche huko nyuma, aje Muislamu aangalie, hakumuona. Huu ukuta utamwacha Muislamu, njoo njoo njoo, kuna Yahudi hapa nyuma anajificha. Yule Muislamu amfuate amuue Yahudi kama huyo. Ni hadithi za Mtume hizi ambazo zinazungumza mawazo, ni hadithi za Mtume ndizo ambazo kwamba zinatuambia. Kwa hivyo Baitul Maqdis tumesema ndio mahbatul wahyi, tumesema Baitul Maqdis ndio hijratul anbiya, Baitul Maqdis ndio mahbatu Isa alayhi salatu wassalam, Baitul Maqdis ndio mahrab almuslimina fi akhir, ndio mahali ambapo Waislamu mwisho wa azamani watakimbilia. Hanna mamake mama Maryam, baada ya kumsondesha alipopata nguvu, sasa ni mtoto yuwakimbia, yuwafanya mambo yake ya kawaida, akamchukua mtoto akampeleka Baitul Maqdis ili kutekeleza ile nadhiri aliyoiweka. Alipofika akamkabidhi wale viongozi, mtoto ni huyu, nilikuwa nimeweka nadhiri, nyinyi ndio mtakayomlea. Sasa watu wakatofautiana, ayuhum yakfulu Maryam, ni nani kati yao atakayemlea Maryam? Walitofautiana kwa kuwa babake Maryam Imran alikuwa ni kiongozi wao na walikuwa wakimpenda, kila mtu alikuwa yuwataka amlee yeye kama kudhihirisha mapenzi yake Kwa yule kiongozi wao aliyefariki. Kwa hivyo kila mtu asema Maryam, mimi, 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 mimi. Mwisho wakashauriana wapige kura. Kura yenyewe ilikuwa ni kura namna gani? Zile kalamu zao walizokuwa wakiandikia Taurati, walikubaliana waende katika mto wa Jordan, Baitul Maqdis. Zamani ukisikia Sham, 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 zamani Sham ilikuwa ni Palestine, ilikuwa ni Urdun ambayo kwa sasa ni Jordan, ilikuwa ni Syria hii ya sasa, Syria hii. Hizi zote na ile miji ya karibu karibu, hii yote ilikuwa ikiitwa Sham. Kwa siku hizi ilipokuja mambo ya mipaka ya Kiingereza imegawanya, Jordan ni nyingine, Palestine ni nchi nyingine, Syria ni nchi nyingine. Lakini lau tuarudi katika ile mapu ya zamani, basi hii miji yote yahesabiwa ni nchi moja. Wakaelekea katika mto wa Jordan, kila mmoja na kalamu yake. Walikubaliana tuzitupe kalamu ndani ya maji. Kalamu itakayoolea juu ya maji haitozama. Ile kalamu itakayoolea juu ya maji, basi ina maana huyo Mwenyezi Mungu amemchagua amlee Maryam. Watu wakenda takriban watu 8 au zaidi, wakazitupa kalamu zao katika mto wa Urdun, mto wa Jordan. Walipozitupa kalamu, kalamu zote zikazama isipokuwa kalamu moja peke yake, kalamu ya Nabii Zakaria. Na Nabii Zakaria ana haki ya kumlea Maryam kwa sababu mkewe Nabii Zakaria, mama Maryam yuamuita khalati. Kwa hivyo akilelewa na Nabii Zakaria ni sawa na kuwa amelelewa na khalati yake, ndugu yake mamake. Na katika hadithi Mtume asema al-khalatu ummun, ndugu yake mamako wa kike ni mama huyo. Ndugu yake mamako wa kike huyo ni mamako. Nabii Zakaria alayhi salatu wassalam akamchukua Maryam, akapata bahati yeye ya kumlea mama Maryam. Atamlea namna gani? Na huyu ni binti, hawezi kumwacha tu rebe msikitini katika Baitul Maqdis azunguke zunguke huku na huku, wakati Baitul Maqdis watu waja kufanya ibada, kuna wanaume. Ikabidi Nabii Zakaria amtengezee mihrab. Mihrab ni kama hivi vibula mnavyoviona sasa hivi msikitini. Hii ni msikiti kusha kujengwa pale mbele kwa kiji mihrabu, ile inaitwa mihrab. Na zamani ilikuwa hakuna mihrab. Hata ukisoma kwenye misikiti, mambo ya misikiti, hakika hata msikiti wa Mtume ulikuwa hauna mihrab ulipojengwa ile siku Mtume alipojenga msikiti. Mihrab ilianza baada ya kukithiri kuuliwa maimamu ndani ya misikiti, kwa sababu Sayyidina Umar alidungwa kisu msikitini yuwaswalisha watu. Sayyidina Ali alidungwa kisu msikitini aswalisha watu. Sasa walipokuja makhalifa, alipouliwa Sayyidina Ali, ndipo Muawiya alipotawali akaja na fikra, kukaja hizi miharabu hizi, ikawa zatofautisha imamu akatakuswalisha yuingia pale pale ndani. Akamtengezea mama Maryam miharabu, miharabu ambayo mama Maryam alikuwa yuko ndani peke yake akijishughulisha na ibada. Chakula chake alikuwa akiletewa Nabii Zakaria kule kule ndani. Kinachomtoa Maryam katika ile miharabu alipobalighi, kinachomtoa akajitenga kidogo asiwe pale miharabuni ni ada yake ya mwezi. Lakini ikiwa yuko katika hali ya tahara, mwenyewe yuko pale pale kwenye miharabu, wala hakuna mwanamume yoyote anayeshughulika naye. Yeye pale kazi yake ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, ni kusoma Taurati. Wakati wa chakula iwaletewa na Nabii Zakaria. Kilichomshtua Nabii Zakaria ni kitu kimoja: hapa hakuna aingiaye isipokuwa ni mimi. Lakini wakati mwingine akienda, alikuwa akimuona Maryam ana chakula ambacho yeye hakuleta.
Aweza akifika akamuona kuna maapple, kuna maembe, kuna hichi matunda matunda haya. Mpaka safari moja akamuuliza Maryam, anna laki hadha? Qur'ani yasema wakafalaha Zakaria fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wakafalaha Zakaria kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab, kila Zakaria akiingia kwenye mihrabu wajada indaha rizqa, humkuta Maryam ana chakula. Chakula hichi hakukileta yeye. Je, ni nani huyu ambaye humletea chakula? Safari moja akaamua ile shaka yake aikate. Kuikata ni achukue yakini. Akamuuliza Maryam, anna laki hadha, hii riziki waipata wapi? Nani wakuletea? Mama Maryam akamwambia huwa min indillah, yatoka kwa Mwenyezi Mungu, hakuna mwanamume anayekuja hapa. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Mwenyezi Mungu humruzuku anayemtaka bila ya hisabu yoyote. Kipindi hichi Nabii Zakaria amefika miaka 90 hajapata mtoto. Hili neno inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab lilifanya kazi kwa Nabii Zakaria. Ikiwa mtoto wa kike huyu Mwenyezi Mungu yuamruzuku tena atakavyo yeye Mwenyezi Mungu, kwa nini na mimi simuombe Mwenyezi Mungu aniruzuku mtoto? Ndipo Nabii Zakaria akenda pale mahali pake pa ibada, akajifungia, akalia, akamuomba Mwenyezi Mungu, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, na mimi nipe mtoto. Baada ya kulia na kuomba, Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril, akamwambia ndio kamwambie tutampa mtoto, na mtoto tutakayempa jina lake aitwa Yahya, na jina la Yahya lam naj'al lahu min qablu samia, yeye atakuwa yuanza nalo, hakuna mtoto kabla ya mtoto wake aliyekuwa akiitwa Yahya. Kipi kilichomchokea Nabii Zakaria kuomba mtoto? Ni kuona kwamba mama Maryam yuapewa riziki. Na ndio Qur'an ukisoma katika suratu Ali Imran, Mwenyezi Mungu asema hunalika hunalika daa Zakaria rabba. Hapo Zakaria alipojua kuwa Mwenyezi Mungu yamruzuku Maryam, hapo na yeye akainua mikono akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Mama Maryam alikulia kwa makuzi mazuri kama haya, makuzi ya kutotangamana na wanaume, makuzi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumesema kilichokuwa kikimtoa katika miharabu yake ni ada yake ya mwezi. Safari moja Mama Maryam alitoka. Hakutoka kwa sababu ya ada ya mwezi, alitoka ameshikwa na dharura ya kibinadamu, ameshikwa na haja ya kibinadamu. Na hivi ni vitu vikimshika hutoka yeye. Alitoka ili aelekee sehemu ya mbali akajisaidie. Alipofika sehemu ya kujisaidia, akapambana na mwanamume. Mwanamume ambaye Mwenyezi Mungu amemsifu kwenye Qur'ani, asema ni basharan sawiya, mwanadamu mwanamume yuko sawa sawa, yeye maumbile yake, sura yake, keti kiume kabisa. Na Mama Maryam si mara ya kwanza kwenda sehemu ile, na kila akenda hapambani na mwanamume yeyote. Alipomuona huyu mwanamume alishtuka, akamwambia inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu na wewe, ikiwa wewe ni mcha Mungu najilinda na Mwenyezi Mungu. Huyu mwanamume alikuja kwa sura ya mwanamume, lakini ni Jibrili. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma ni Jibrili aje afanye miujiza yake, lakini Maryam hakujua kuwa ni Jibrili. Yeye alichukulia ni mwanamume wa kawaida, na ndio akamwambia inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Jibrili akajitetea akamwambia innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya, mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu nije nikupe mtoto. Mama Maryam akashtuka, Mimi mtoto sijatangamana na mwanamume yeyote. Akamwambia anna yakunu li walad, mimi vipi mpate mtoto? Mimi vipi nitapata mtoto? Walam yamsasni bashar, hakuna mwanadamu yeyote ambaye tushatangamana mpaka niseme labda nitapata ujauzito. Walam yamsasni bashar. Lakini haitoshi, mbali na kwamba walam yamsasni bashar, walam akubaghia, mimi si muasharati, mimi si mwanamke ninayejeuza, vipi leo umekuja unipe mtoto? Jibrili akamwambia Mama Maryam, kadhaliki qala rabbuki, hivyo Mungu ndivyo alivyosema. Mwenyezi Mungu ashasema upate mtoto bila ya mume. Nitampataje mtoto bila ya mume? Jibril akaja. Na hapa kuna kauli mbili. Kuna kauli ya kwamba Jibril alikuja akamvivia mdomoni. Mdomoni. Alipomvivia tu mdomoni, ujauzito ukaanza. Na kuna kauli ya kuwa alivivia mfuko wa nguo yake, huu mfuko huu alikwenda akauvivia. Alipouvivia huu mfuko wa nguo, tayari ujauzito ukaingia, Mama Maryam akapata mimba. Mimba hii ilichukua miezi 9. Kuna kauli ya kwamba naam, ilichukua miezi 9, lakini ni mimba ambayo ilijificha, si mimba zile ambazo kwamba twaziona mtu kawa yasumbuka mpaka kutembea. Ni mimba ambayo ilimfanya Maryam mwendo wake, mambo yake ni ya kawaida, hakubadilika kwa namna ambayo watu hawakujua kuwa ana mimba mpaka akamzaa mtoto. Na kuna kauli ya wanazuoni ya kuwa mimba yake ilikuwa ni mimba ya masaa, namna itakavyokuwa, lakini mimba iliingia kwa namna hii. Mama Maryam ilipofika na ilipokaribia ule wakati wa kujifungua, ile al-makhadh, Qur'ani yasema faajaaha al-makhadhu ila jidh'in nakhla, ule uchungu wa mazazi ulimfanya akatoka katika mihrab akaenda mpaka kwenye kigogo cha mtende. Hichi kigogo cha mtende, tafsiri zote ukisoma wanasema ni kigogo tu, si kwamba kina tende, ni kigogo tu kikavu, kimekatwa, kimesimama. Alipofika hapo kwenye hichi kigogo, ule uchungu wa mazazi ukamzidia, akajifungua Nabii Isa hapo akiwa yuko peke yake. Kinachomsaidia ni inaya ya Mwenyezi Mungu tu. Mwenyezi Mungu ndiye anayemsaidia, lakini yuwamzaa Nabii Isa chini ya kigogo cha mtende na yuko peke yake. Kwa sababu ya utungu wa mazazi na yale aliyokuwa akiyapitia, alijuta. Alisema, ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiya, natamani ningelikuwa nimekufa kabla ya leo, nikawa mimi pia nimesahaulika. Baada ya kumaliza tu mazazi, twajua na mtu akimaliza mazazi hana nguvu, hutumikiwa kipindi kama kile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya miujiza yake. Kile kigogo ambacho kwamba ni kikavu hakina tende, Mwenyezi Mungu alimwambia wahuzzi ilaiki bijidh'in nakhla, kitetemeshe cha kigogo cha mtende, hakina tende, lakini alipokishika akakitetemesha kidogo, Mwenyezi Mungu akajalia tende ikawa zaanguka anguka, tende zile ajwa, tende zile mzuri zile. Ndio ulamai wakasema tende humsaidia sana mwanamke baada ya kujifungua. Sio hizi tende zetu hizi, hizi zetu hizi tende, sisi hatujakula tende, waliokwenda Arabuni ndio wajua tende ziko vipi. Ikiwa kuna mtu ambaye ashafikiwa kwenda Madina kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akaingia katika soko la tende, utakwenda utaonja tende, utasema mbona Ramadhani hizi haziletwi kwetu? Manake si tende, ni chakula kamili. Mwenyezi Mungu ataturuzuku kama hatukuzipata duniani tuzipate peponi inshallah. Tende zikaanguka. Kisha Mwenyezi Mungu pale pale chini yake akaleta mto wa maji.
Akaambiwa fakuli washrabi waqarri aina, kula tende, kunwa maji. Alipokula tende na akanwa maji, Mwenyezi Mungu akamrejeshea siha yake kama kwamba hakuna chochote kilichotokea. Hapa mama zangu, nataka tupate mulahadha. Tumesema mtu baada ya mazazi mwili wake huwa ni dhaifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Maryam, tetemesha kigogo cha mtende, sawirisha wewe ni nguvu gani aliyokuwa nayo mama Maryam wakati ule wa kukitetemesha kigogo cha mtende. Hiyo nguvu alikuwa ipate wapi? Na si kwamba labda alimzaa mtoto kwa miujiza, hapana. Mpaka mtu anaposema ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, maana yake uzazi ulikuwa ni uzazi. Anachokitaka Mwenyezi Mungu kwa mama Maryam si nguvu zake, anachokitaka ni afuate tu, hata kama atakishika kifanye fanye hivi, tosha. Kisha kazi ya kuleta tende ya Mwenyezi Mungu. Na anachokitaka Mwenyezi Mungu kwako wewe mwanadamu jishughulishe, kisha riziki Mwenyezi Mungu ataleta. Wale wanaokaa ndani ya majumba, mabarobaro wetu wanaokaa ndani ya majumba, wao wangojea Mwenyezi Mungu ateremshe riziki kwa uzwa bulebule, yani riziki hiyo impasua mbingu yatoka, imfungwa na kamba, yaja yaja yaja, enda kwa Ustadh Muhammad hii mpaka ikifika pale nyumbani ipasue bati, alafu hap inishukie pale kwenye kochi nimeketi. Hakuna anachokitaka Mwenyezi Mungu. Toka nenda kama ni sokoni ukahangaike, hangaika kidogo tu, Mungu atakupa riziki. Ile kazi ulioandikwa, nenda ukajishughulishe, uambie beba hichi, funga hichi, ondosha hichi, zile zile kazi Mungu atakupa riziki hapo hapo. Lakini haingojewi riziki ndani ya majumba. Na lau kuna watu ambao walingelipewa riziki bila ya kuziendea mbio, angelipewa Maryam, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ajua kwamba huyu anatoka kuzaa, huyu hana nguvu, hana afia, ataka asaidiwe. Lakini Mwenyezi Mungu amwambia Maryam, tetemesha kigogo, hata kama huna nguvu nyingi, lakini shika wewe, fuata amri tu, tetemesha kidogo. Alipotetemesha tende zikamiminika. Sisi leo huketi ndani ya majumba, kijana mpaka amefika miaka 30, 35, badala ya kuwa na familia yake bado yuko ndani ya nyumba, angoje mamake ndio amwekee mahamri, mamake amtengezee chai. Wameoza vijana wetu wengine, wallahi billahi, miaka 30 bado uko chini ya wazazi. Ukiamka asubuhi muuliza mama, mbona silesi uniwekea mbili? Halafu anza kuteta na nyumba, mama nyamu hamunipendi, si ukatafute zako. Mwenyezi Mungu atupe hima ya kufanya kazi, atupe nguvu ya kufanya kazi. Maudhui ya kufanya kazi ni maudhui muhimu sana, ni maudhui muhimu sana. Kuna watu wanaopendwa zaidi ya mitume? Hakuna. Niambieni ni mtume gani ambaye aliishi bila kufanya kazi? Mtume ambaye aliketi tu kwa sababu mimi ni mtume, Mwenyezi Mungu ananichagua, Mwenyezi Mungu ataniletea riziki. Nani? Nabii Adam alikuwa mkulima, alikuwa na shamba lake akilima, na ni mtume huyu. Nabii Ibrahim alikuwa ni fundi seremala. Nabii Nuh alikuwa fundi seremala. Nabii Zakaria alikuwa fundi seremala. Naam. Ukija kwa kila mtume utakayemtaja nitakwambia alikuwa akifanya kazi gani. Nabii Daudi si ni mtume? Alikuwa akitengeza vikapu hivi. Utengeza kikapu akaingia sokoni akauza akapata senti. Na pia alikuwa akitengeza dir'i, zile chuma za watu kujisaidia kwenye vita. Akaenda sokoni akiuza akipata riziki. Ni mitume, lakini wote walikuwa wakijishughulisha na kufanya kazi. Mtume Muhammad katika utoto wake alikuwa akichunga mbuzi. Nabii Musa anchunga mbuzi miaka 8. Alipokimbia kule baada ya kuua Misri akaenda Madian, alikuwa mfanyikazi wa Nabii Shuaibu. Kazi yake nini? Ni kutunga mbuzi za Nabii Shuaibu. Akaambiwa ukimaliza miaka 8 basi nitakuoza huyu binti yangu, ukizidisha ni khiari yako. Akatunga mbuzi Nabii Musa. Hao wote ni mitume Mwenyezi Mungu amewachagua.
Lakini twafundishwa sisi kwamba ni lazima tujishughulishe. Kwa hivyo kwa Mama Maryam twalipata hili la kwamba aliambiwa atemeshe kigogo hali ya kuwa yeye afya yake si nzuri, na Mwenyezi Mungu akamletea. Baada ya kumalizika yote, Mama Maryam amembeba mtoto wake kichanga chake. Sasa maswali aliyokuwa akijiuliza, nenda kuambia nini watu? Nikifika nitaulizwa huyu mtoto ninampata wapi? Babake ni nani? Nitawaambia nini hawa watu? Kipindi ambacho yuwafikiria nitawaambia nini watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril akamwambia, akifika kule swali lolote ambalo watu watakalomuuliza asijibu chochote. Swali lolote atakaloulizwa amshiria huyu mtoto. Mama Maryam akaondoka hali ya kuwa anafika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka akafika kwa jamaa zake. Mabwana wakitahamaki pamuona mtu yuingia Baitul Maqdis na amebeba mtoto mdogo. Wakamkusanyikia wakashangaa. Kilichowashangaza mambo mawili. Walimwambia Mama Maryam, walimwambia ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya, babako hakuwa mtu mbaya. Imran ambaye tulikuwa naye hapa katika Baitul Maqdis alikuwa si mtu mbaya, si mtu wa kuwa labda aendea wanawake huku na huku. Wa ma kanat ummuki baghiya, mamako twamjua si mwasharati. Huwaje wewe leo mwanamke uliyezaliwa katika nyumba tukufu umekwenda ukatuletea mtoto na hatumjui nasaba yake imetoka wapi? Qur'an yasema fa asharat ilaihi, Mama Maryam akamshiria mtoto kama kuambia hayo maswali yote mnayoniuliza atakayejibu ni huyu. Wale mabwana wakahisi kudharauliwa, wakahisi kama kwamba huyu Maryam mbona yupoteza shere, kuanzia lini mtoto ambaye amezaliwa sasa atazungumza? Wakamwambia kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, vipi tuzungumze na mtoto ambaye yuko katika al-mahdi bado ndio yuwasonda sasa? Mwenyezi Mungu akamtamsha Nabii Isa akasema, inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati, mpaka mwisho akawasomea wasalamun alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya. Wale mabwana wakashtuka kumuona Nabii Isa mtoto mdogo yuwazungumza kujieleza kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu, amepewa kitabu kadhaa wa kadhaa mpaka mwisho. Kwa kuwa mtoto amezungumza, na wale mabwana katika Baitul Maqdis walikuwa ni watu wenye imani, wakaridhika na zile tuhuma zao na zile shakashaka zao walizokuwa wanazo kuhusu Mama Maryam, likawaondokea, hawakumtuhumu tena na uchafu kama ule. Sasa ndugu zangu, huyu ndiye Mama Maryam ambaye tumesema ni mmoja katika kina mama ambao amechukua nafasi kubwa ndani ya Al-Qur'anul Karim. Ni mama ambaye yuheshimiwa na dini zote. Ukuja kwa Waislamu utamheshimu, ukienda kwa Wakristo wamheshimu, ukienda kwa dini mbalimbali wamheshimu, kwa sababu ya utukufu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mama kama huyu. Miongoni mwa darasa tunazozipata au miongoni mwa faida tunazozipata kumzungumza Maryam, Mwenyezi Mungu akilitaka jambo huliandalia sababu zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akilitaka jambo liwe huliandalia sababu zake, yani huliandalia na zile njia zake za kuwa jambo kama hilo. Na Mwenyezi Mungu alipomtaka Maryam awe ni aya, awe ni muujiza katika dunia, Na muujiza wenyewe ni wa kuzaa mtoto bila ya mume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwandalia zile asbabi na akamtungatunga Mama Maryam mpaka akampata Nabii Isa alayhi assalatu wassalam. Kwa ajili hii ndugu zangu watukufu Waislamu, tujifananisheni na hawa kina mama watukufu, kina mama ambao hata ile tarikhi yao, ile historia yao unapoisoma na kuizungumza utaiona ni historia ambayo ina utamu wake na ina uzuri wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani asema, waja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayatan lilalamin. Mwenyezi Mungu asema tumemjalia ibna Maryam, mamake Nabii Isa, na tukilimjalia Nabii Isa na mamake ayatan lilalamin, wakawa ni muujiza kwa viumbe vyote. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema, mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa. Mwenyezi Mungu asema mamake Nabii Isa ni siddiqa. Siddiqa katika lugha ya Kiarabu ni daraja tukufu sana, haipati kila mtu. Na ili mtu aipate daraja hii ya siddiqa ni lazima ajilazimishe na kuzungumza ukweli. Maneno yake yawe ni ya ukweli, vitendo vyake viwe vina ukweli, ndipo Mwenyezi Mungu atampandisha daraja aifikie hii daraja ya as-siddiqa. Na ndio Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, akaitwa Siddiq kwa sababu ya ukweli wake na kumsadikisha kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha ameitwa as-Siddiqa vile vile. Mama Maryam ameitwa as-Siddiqa. Mama Maryam katika utukufu wake alifikia daraja kama hii ya as-Siddiqa. Nataraji mama zangu, nimejaribu japo kwa ufupi, lakini nimejaribu kuokota okota tukamzungumza Mama Maryam. Mwenyezi Mungu inshallah atupe baraka zao. Mwenyezi Mungu atupe nafahati zao. Mwenyezi Mungu atujalie kila tukiwataja kina mama kama hawa iwe ni baraka ndani ya maisha yetu, mabinti zetu, watoto wetu, wanafunzi, wanawake. Tumwombeni Mwenyezi Mungu inshallah ajalie nuskha ya Mama Maryam ijiregeleke, isijiregeleke kwamba atazaa bila ya mume, lakini ijiregeleke kupata mwanamke ambaye ni afifa, atahira, mwenye kujichunga, mwanamke mwenye kujihifadhi, iwe ni yenye kuregeleka kwa banati zetu wote. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Insha Allah tutakapokutana tena katika safari nyingine, bado tuna kina mama wengi hatujawazungumza. Hatujamzungumza Asia mke wa Firauni, Asia bintu Muzahim. Kuna kina mama hatujawazungumza ambao wamo ndani ya Qur'ani, hao kina Zainab bintu Jahshin, kina mama Aisha. Kwa hivyo ikiwa inshallah ziko nafasi nyingine nyingine, tutakuja kuyazungumza yote yale ambayo tumeazimia kuyazungumza kuhusu wanawake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.